Wa kutikisa moyo. Baada ya mazungumzo yao ya mwisho hospitalini, Eric alijitahidi kuendelea na maisha yake kama kawaida. Alijua Sabrina alihisi kitu kikubwa kwake, lakini aliamini muda ungemsaidia kuondoa hisia hizo. Lakini siku moja, akiwa nyumbani na Vanessa, simu yake iliingia ujumbe mfupi. "Sabrina, unahitaji zawadi gani kutoka kwangu?" Eric alihisi moyo wake ukigonga kwa kasi. Alimtazama Vanessa aliyekuwa busy na laptop yake, kisha akarudi kuutazama ujumbe huo kwa sekunde kadhaa. Sabrina alikuwa anamaanisha nini? Alijaribu kupuuza, lakini akili yake haikuweza kuachana na hilo. Baada ya dakika chache, akajibu kwa umakini. "Sabrina, kwa nini unaniuliza hivyo?" "Kwa sababu nataka kukushukuru kwa kila kitu ulilofanya kwa ajili yangu, na pia nataka kujua kama bado unafikiria kuhusu mimi." Alijua majibu mawili tofauti yangeamua hatima ya uhusiano wao. Kama angepuuza, Sabrina angeweza kuona kuwa amemkataa kabisa. Lakini kama angejibu vibaya, hali ingekuwa ngumu zaidi. Aliweka simu pembeni bila kujibu. Lakini usiku ulipofika, akiwa peke yake sebuleni baada ya Vanessa kulala, alichukua simu tena. "Sabrina, kuwa na afya yako ni zawadi tosha kwangu." Penzi la Valentine, sura ya 23, tamaa inayozidi kuwaka. Baada ya chakula chao cha usiku, Sabrina hakuweza kuzuia mawazo yake kumhusu Eric. Kila dakika iliyopita alihisi mvuto wake ukizidi. Alijua kuwa Eric alikuwa mume wa mtu, lakini moyo wake ulikataa kumtambua Vanessa kama kizuizi. Alijikuta akimfikiria Eric kila wakati. Tabasamu lake la mvuto, jinsi alivyomhudumia kwa uangalifu hospitalini, na hata sauti yake yenye utulivu. Lakini zaidi ya yote, Sabrina alihisi kitu kingine kikubwa, tamaa ya kuwa na mtoto na Eric. Kwa miaka mingi, alikuwa ametafuta mwanaume sahihi wa kumpa mtoto, lakini hakuna aliyemfaa. Wanaume wengi waliokuwa karibu naye walikuwa na hofu ya utajiri wake au walimwona kama mwanamke asiyefikika. Hakuna aliyekuwa tayari kujihusisha naye kwa dhati, na wengi walionekana kutaka pesa zake tu. Lakini Eric alikuwa tofauti. Eric hakumjali kwa sababu ya utajiri wake, wala hakujali hadhi yake kama mfanyabiashara mkubwa. Alimjali kama binadamu, na hilo lilimfanya Sabrina atamani zaidi kuwa naye. Na sasa, baada ya kuona jinsi alivyomhudumia, Sabrina alikuwa na uhakika Eric ndiye mwanaume pekee aliyefaa kuwa baba wa mtoto wake. Lakini je, angekubali? Sura ya 24, ujumbe wa kutikisa moyo wa Eric. Sabrina hakuweza kujizuia tena. Aliamua kumtumia Eric ujumbe mfupi, lakini safari hii ulikuwa wa moja kwa moja. "Eric, kuna jambo moja kubwa ambalo natamani kukuomba. Tafadhali naomba tukutane mahali tulipokula chakula siku ile. Ni muhimu sana." Eric aliposoma ujumbe huo, alihisi moyo wake ukigonga kwa kasi. Alijua Sabrina alikuwa na jambo zito la kumwambia, na sehemu fulani ndani yake ilimwambia kuwa hakutakiwa kwenda. Lakini alijua pia kuwa Sabrina hakuwa mtu wa kuomba msaada kiholela. Hivyo baada ya kufikiria sana, aliandika jibu. "Sawa, nitakuja. Saa 2 usiku." Sabrina alitabasamu pindi alipoona jibu hilo. "Asante Eric, nitakusubiri." Sura ya 25, ombi lisilo la kawaida. Ilipofika saa 2 usiku, Eric aliwasili kwenye mgahawa. Sabrina alikuwa ameketi tayari, akiwa amevaa mavazi mepesi lakini yenye mvuto. Aliposogea na kuketi mbele yake, Sabrina alimwangalia machoni moja kwa moja. "Eric," alianza kwa sauti ya chini lakini yenye msisitizo. "Nimekuwa nikifikiria hili kwa muda mrefu na sijawahi kuwa na uhakika kama nilivyo sasa." Eric alihisi msisimko fulani, lakini alijaribu kubaki mtulivu. "Lini niambie, Sabrina?" Sabrina alishusha pumzi na kusema, "Natamani kupata mtoto na wewe." Eric aliduaa kwa sekunde chache. Alijua Sabrina alikuwa na hisia kwake, lakini hakutarajia jambo hili kubwa. "Sabrina, unasema nini?" aliuliza kwa sauti ya chini. Sabrina alimsogelea kidogo na kusema, "Najua hii inaweza kukushangaza, lakini nataka nikuambie ukweli. Wewe ni mwanaume pekee ambaye nimewahi kumwamini. Wewe ndiye pekee ambaye sijawahi kuhisi ananitaka kwa sababu ya pesa zangu." Eric alijaribu kuzuia hisia zake. "Lakini Sabrina, mimi ni mume wa mtu." "Ninajua hilo," Sabrina alisema kwa sauti iliyojaa msisitizo. "Na sikutaki uachane na Vanessa. Sitaki kuharibu ndoa yako. Nataka tu unipe mtoto, hilo tu." Eric alihisi moyo wake ukienda mbio. "Sabrina, unajua unachosema?" "Ndiyo," Eric alijibu kwa uhakika. "Nimepata kila kitu maishani, pesa, mali, biashara kubwa, lakini sijawahi kupata mwanaume anayenithamini kwa dhati, na sijawahi kuwa na mtu ninayetamani aje kuwa baba wa mtoto wangu. Wewe pekee ndiye unayefaa."
Eric alishika kichwa chake akihisi kama dunia inazunguka. Hakujua angejibu vipi. Lakini kabla hajapata jibu, Sabrina alisogea karibu zaidi na kushika mkono wake. Eric, alisema kwa sauti ya upole, naomba utafakari tu. Siombi kitu kingine kutoka kwako. Sihitaji majibu sasa hivi. Tafadhali, tafakari. Eric alimtazama akijua kuwa moyo wake ulikuwa kwenye mtego. Sura ya 26, Mapambano ya moyo na maadili. Baada ya mazungumzo hayo, Eric alirudi nyumbani akiwa na msongo wa mawazo. Vanessa alikuwa sebuleni akisoma ripoti za hospitali, lakini alipoona uso wa Eric alishusha karatasi hizo. Mpenzi, kuna tatizo? Aliuliza kwa upole. Eric alijaribu kutabasamu. Hapana, nilikuwa na siku ndefu hospitalini. Lakini ukweli ni kwamba akili yake ilikuwa kwa Sabrina. Alikuwa na mgongano mkubwa wa maadili ndani yake. Upande mmoja ulimwambia kwamba alipaswa kumsahau Sabrina na kuendelea na maisha yake ya ndoa. Alikuwa na Vanessa, mke aliyempenda, na hakutaka kumuumiza. Lakini upande mwingine ulimwambia kwamba Sabrina alikuwa ameteseka sana kwa upweke. Hakuwa na mtu wa kumwamini na hakuwa na mwanaume aliyewahi kumpa nafasi ya kuwa mama. Na sasa alitaka mtoto kutoka kwake. Alijua hakuwa na jibu rahisi kwa hili, lakini alijua pia kuwa moyo wake ulianza kupigana vita ambavyo hakuweza kuvizuia. Je, angeweza kuikataa Sabrina milele? Sura ya 27, Mtego Hatari. Baada ya mazungumzo yao ya mwisho, Eric alijitahidi kumsahau Sabrina, lakini ilikuwa vigumu. Kila mara alipokuwa peke yake, maneno yake yalikuwa yanarudi kichwani mwake. Eric, nataka mtoto kutoka kwako. Usiku mmoja, akiwa amelala pembeni ya Vanessa, simu yake ililia kwa ujumbe. Alijisogeza taratibu, akahakikisha Vanessa amelala, kisha akachukua simu yake na kuangalia. Ilikuwa ni kutoka kwa Sabrina. Naelewa bado unatafakari, lakini nataka uone kitu. Akiwa na mashaka, Eric alifungua ujumbe huo. Moyo wake ulishtuka alipokutana na picha. Sabrina alikuwa amejipiga akiwa amelala kitandani, amevalia gauni nyepesi lenye mwonekano wa kuchokoza. Mwanga wa taa za chumbani mwake ulizidisha mvuto wa mwili wake. Eric alimeza mate haraka, akihisi damu ikimchemka mwilini. Hakuwa ametarajia hilo. Sekunde chache baadaye, Sabrina alituma ujumbe mwingine. Hii ni zawadi yako ya usiku. Tafadhali usiogope hisia zako, najua zinakutesa. Eric alifunga macho kwa nguvu. Alijua alipaswa kufuta ujumbe huo mara moja. Alipaswa kupuuza. Lakini badala yake alihisi tamaa mpya ikianza kuchipuka ndani yake. Je, Sabrina alikuwa akimpotosha au alikuwa akimkumbusha kitu ambacho alikuwa akitaka kwa siri? Sura ya 28, Mapambano ya Sirsha. Siku iliyofuata, Eric alijaribu kufanya kazi zake hospitalini kama kawaida. Alijitahidi kutoifikiria Sabrina, lakini picha yake bado ilikuwa kichwani. Alipokuwa anapita kwenye korido, alikutana na Sabrina aliyekuwa amesimama kando ya dirisha kubwa la hospitali akiangalia nje. Eric alijaribu kumpita haraka, lakini Sabrina alimzuia kwa kugusa mkono wake. Eric aliongea kwa sauti ya chini lakini yenye mvuto wa ajabu. Eric alijaribu kuwa mkali. Sabrina, siwezi kufanya hivi. Sabrina alitabasamu kwa upole, lakini macho yake yalionyesha kitu kingine, hisia za moto zilizokuwa zinawaka ndani yake. Hujaniambia kama ulipenda kile nilichokutumia jana usiku, alisema kwa sauti nyororo. Eric alijaribu kumeza mate. Sabrina, tafadhali, acha haya. Lakini Sabrina alimsogelea karibu zaidi, akamnongoneza, najua unahisi kitu. Najua hutaweza kukwepa hii milele. Unafikiria mimi kama ninavyokufikiria, sivyo? Eric alijaribu kujitoa kutoka katika hali hiyo, lakini kabla hajafanikiwa, Sabrina alishika kiganja chake na kukiwekea kitu. Alipotazama, aliona ni funguo za chumba cha hoteli ya kifahari katika jiji. Sina haraka Eric, Sabrina alisema kwa tabasamu la kutamanisha, lakini nikikuhitaji nitakuwa huko. Alipogeuka na kuondoka, Eric alibaki amesimama pale akitazama funguo zile kwa mshangao na hofu. Je, angeendelea kupigana na hisia zake au Sabrina alikuwa tayari ameshinda vita? Sura ya 27, Mtego Hatari. Baada ya mazungumzo yao ya mwisho, Eric alijitahidi kumsahau Sabrina, lakini ilikuwa vigumu. Kila mara alipokuwa peke yake, maneno yake yalikuwa yanarudi kichwani mwake. Eric, nataka mtoto kutoka kwako. Usiku mmoja, akiwa amelala pembeni ya Vanessa, simu yake ililia kwa ujumbe. Alijisogeza taratibu, akahakikisha Vanessa amelala, kisha akachukua simu yake na kuangalia. Ilikuwa ni kutoka kwa Sabrina. Naelewa bado unatafakari, lakini nataka uone kitu. Akiwa na mashaka, Eric alifungua ujumbe huo. Moyo wake ulishtuka alipokutana na picha. Sabrina alikuwa amejipiga akiwa amelala kitandani, amevalia gauni nyepesi lenye mwonekano wa kuchokoza.
Mwanga wa taa za chumbani mwake ulizidisha mvuto wa mwili wake. Eric alimeza mate haraka, akihisi damu ikimchemka mwilini. Hakuwa ametarajia hilo. Sekunde chache baadaye, Sabrina alituma ujumbe mwingine. Hii ni zawadi yako ya usiku. Tafadhali usiogope hisia zako, najua zinakutesa. Eric alifunga macho kwa nguvu. Alijua alipaswa kufuta ujumbe huo mara moja. Alipaswa kupuuza. Lakini badala yake alihisi tamaa mpya ikianza kuchipuka ndani yake. Je, Sabrina alikuwa akimpotosha au alikuwa akimkumbusha kitu ambacho alikuwa akitaka kwa siri? Sura ya 28, Mapambano yasiyoisha. Siku iliyofuata, Eric alijaribu kufanya kazi zake hospitalini kama kawaida. Alijitahidi kutoifikiria Sabrina, lakini picha yake bado ilikuwa kichwani. Alipokuwa anapita kwenye korido, alikutana na Sabrina aliyekuwa amesimama kando ya dirisha kubwa la hospitali akiangalia nje. Eric alijaribu kumpita haraka, lakini Sabrina alimzuia kwa kugusa mkono wake. Eric aliongea kwa sauti ya chini lakini yenye mvuto wa ajabu. Eric alijaribu kuwa mkali. Sabrina, siwezi kufanya hivi. Sabrina alitabasamu kwa upole, lakini macho yake yalionyesha kitu kingine, hisia za moto zilizokuwa zinawaka ndani yake. Hujaniambia kama ulipenda kile nilichokutumia jana usiku, alisema kwa sauti nyororo. Eric alijaribu kumeza mate. Sabrina, tafadhali, acha haya. Lakini Sabrina alimsogelea karibu zaidi, akamnongoneza, najua unahisi kitu. Najua hutaweza kukwepa hii milele. Unafikiria mimi kama ninavyokufikiria, sivyo? Eric alijaribu kujitoa kutoka katika hali hiyo, lakini kabla hajafanikiwa, Sabrina alishika kiganja chake na kukiwekea kitu. Alipotazama, aliona ni funguo za chumba cha hoteli ya kifahari katikati jiji. Sina haraka Eric, Sabrina alisema kwa tabasamu la kutamanisha, lakini nikikuhitaji nitakuwa huko. Alipogeuka na kuondoka, Eric alibaki amesimama pale akitazama funguo zile kwa mshangao na hofu. Je, angeendelea kupigana na hisia zake au Sabrina alikuwa tayari ameshinda vita? Sura ya 29, Vita ndani ya moyo. Eric alihisi joto likimvaa aliposhika zile funguo mkononi. Alizitazama kwa sekunde chache kabla ya kuzifinya kwa nguvu, kisha akazificha ndani ya koti lake. Hakutaka mtu yeyote kuona. Akiwa bado anapambana na mawazo yake, alijaribu kuendelea na kazi zake hospitalini. Lakini kila alipokuwa peke yake, sauti ya Sabrina ilikuwa ikimlia kichwani. Najua hutaweza kukwepa hii milele. Alijua anapaswa kusimama imara. Alijua alipaswa kumwambia Sabrina kuwa hawezi kujihusisha naye kwa njia hiyo. Lakini je, hilo lilikuwa kweli? Hisia ndani yake zilikuwa zikimtesa. Moyoni mwake alihisi mvuto usioelezeka kwa Sabrina, lakini upande mwingine ulimwambia akumbuke ahadi aliyompa Vanessa, mke wake, mwanamke aliyempenda na kumwahidi uaminifu. Lakini Sabrina hakufanya hali iwe rahisi. Usiku huo, Eric alifika nyumbani mapema. Vanessa alikuwa jikoni akipika, akiimba kwa furaha. Ilimfanya ajisikie vibaya. Alikuwa na mke mzuri, mwaminifu na aliyekuwa tayari kumpa kila kitu. Aliketi kwenye sofa na kufungua simu yake akijaribu kuangalia barua pepe za kazini. Lakini sekunde chache baadaye ujumbe mpya ukaingia. Aliposoma jina la mtumaji, moyo wake ulianza kupiga haraka. Sabrina. Alihisi mkono wake ukitetemeka kidogo alipofungua ujumbe huo. Ningependa uwe hapa usiku huu, lakini najua bado unapambana na hisia zako. Kwa hivyo, hebu nikusaidie kidogo. Kabla hata hajamaliza kusoma, picha ikafunguka. Eric alihisi joto likipanda ghafla mwilini mwake. Sabrina alikuwa amelala kitandani, lakini safari hii alivaa nguo nyepesi zaidi zilizofichua sehemu kubwa ya mwili wake. Mwanga hafifu wa chumba chake ulizidisha mvuto wa taswira hiyo, na macho yake yalikuwa yakiangazia moja kwa moja kwenye kamera kwa namna ya kumvuta kwa nguvu ya ajabu. Alijaribu kujizuia, lakini hakuweza kuacha kutazama. Kabla hata hajapata muda wa kufikiria, Sabrina alituma ujumbe mwingine. Najua unahisi kitu, Eric. Najua unanitaka kama ninavyokutaka. Hii siyo tamaa ya kawaida, ni kitu kingine, kitu cha kweli. Je, utazidi kupigana na moyo wako? Eric alihisi jasho likimtoka. Alipiga macho huku na huko, akahakikisha Vanessa hajakaribia, kisha akazima haraka simu yake. Mungu wangu, alikuwa kwenye hatari kubwa. Sura ya 31. Usiku mzima Eric hakuweza kupata usingizi. Alihangaika kitandani, akijaribu kupuuza picha alizoziona, sauti ya Sabrina ikimjia kama wimbo wa mtego. Mwishowe, aliamua kufanya jambo moja, alimchukua Vanessa na kumbusu kwa nguvu. Alitaka kujihakikishia kuwa moyo wake bado ulikuwa kwake. Vanessa alicheka akisema, "Mpenzi, unanikumbatia kwa nguvu sana leo. Kuna nini?" "Ninapenda kuwa na wewe," Eric alijibu kwa sauti ya chini, akimvuta karibu zaidi.
Lakini hata katika kumbatio hilo, picha ya Sabrina bado ilikuwa akilini mwake. Je, ataweza kushinda vita hii au Sabrina alikuwa tayari ameshinda?